Zipo taarifa mbalimbali kutoka magazetini na Rehema Kavishe yuko tayari kabisa kuweza kutufunulia gazeti moja baada ya lingine na kutufahamisha yale ambayo yameweza kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi kwenye vichwa vya magazeti mbele pamoja na nyuma. Ray, hebu tuambie wapi ambapo unaanzia ama ni gazeti gani ambalo utaanza nalo kwa leo?
Asante sana John Martini, na nikwambie tu siku hii hapa ya leo basi nitaenda kuanza kuangazia kurasa za mbele, kisha baadaye nitakuja kuyageuza nyuma kwa ajili ya kuangazia kurasa za nyuma, habari ambazo zimepewa kipaumbele. Na leo nipo na gazeti la Nipashe, ndo lipo la kwanza hapa na Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia kwamba mbio kumrithi Shein Kishindo, mtoto wa Karume aja na vipaumbele kibao. Endelea ukurasa wa pili kwa habari kamili. Lakini pia wanakuambia Tanga yatajwa kinara matukio ukatili wa watoto. Ukurasa wa 4 una habari kamili, jipatie nakala yako. Huku Magufuli kulifunga bunge leo, wapinzani waunga mkono bajeti 2021. Ukurasa 7 habari kamili. Serikali yatetea kupoka mapato ya hifadhi. Ukurasa 3 habari kamili, jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki siku hii hapa leo basi wanakuambia kwamba Majaliwa, serikali imefanya makubwa. Habari kamili ukurasa wa 4. Bajeti Zanzibar ni ya wanyonge. Ukurasa wa 4 pia una habari kamili. Msamaha wa madeni IMF kufikia bilioni 58.6. Ukurasa 3 una habari kamili. Lakini bajeti yapita kwa kishindo 18 upinzani waipa ndio. Lakini wanakuambia kwamba Tanzania yang'ara kibiashara EAC. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Lakini pia tukiachana na gazeti hilo, nipo na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, wanakuambia kwamba vumbi la timka Zanzibar, mtoto wa Karume Bakari Juma wafungua pazia kuchukua fomu kuomba kumrithi Dr. Shein, kila mmoja atamba. Habari kamili ukurasa wa 4. Bajeti ya pita, wabunge 18 upinzani wapiga kura za ndio. Ukurasa wa 5 una habari kamili. JPM kuvunja bunge leo, ajivunia miradi ya maendeleo. Jipatie nakala yako. Tukiachana na gazeti hilo la Mtanzania, wacha tukaangazia gazeti la Mwananchi, ambapo basi Mwananchi wanakuambia kwamba bajeti Zanzibar yatoa nafuu kwa wananchi, serikali yapendekeza kufuta baadhi ya ada na tozo zinazowagusa wananchi, lakini pia ya hofu corona kushusha ukuaji wa pato la taifa kutoka asilimia 7.8 hadi 3 mpaka 5. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini pia unaambiwa siku 27 NCCR kupata wagombea Chadema watoa neno kuhusu Mbowe. Lakini habari kamili ya habari hiyo utaipata ndani ya ukurasa wa pili. ACT mazungumzo ya Zitto balozi Uingereza yalikuwa binafsi. Ukurasa wa 4 habari kamili. JPM kuvunja bunge leo kufafanua ahadi za 2015. Lakini pia tujikumbushie kidogo kuelekea uchaguzi mkuu 2020, unaambia kwamba wananchi Zanzibar wapokea kwa kishindo upande majuto ya Mkapa. Ukurasa wa 10 kwa habari kamili. Lakini Majaliwa ataja mambo 25 yanayofanyika nchini chini ya JPM. Ukurasa 5 una habari kamili. Tukaangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wanakuambia kwamba patashika ya urais yaanza rasmi Zanzibar. Makamanda wawili CCM wafungua pazia kutaka kumrithi Rais Dr. Shein. Yumo Balozi Ali Karume asema akitokea mwenye sifa kumzidi atakubali yaishe. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Bajeti yapita kwa kishindo, ukurasa wa 5 wa 3 kwa habari kamili. Lakini pia wanakuambia mwenyekiti CCM mara atajwa kiongozi jasiri mtetezi. Ukurasa wa pili habari kamili. Wabunge watatu viti Maalumu wajiunga CCM, ukurasa wa 3 una habari kamili. Umi azitaka hospitali kutoa dai wagonjwa damu, ukurasa 17 habari kamili. Mbunge Bwege ahamia ACT Wazalendo, mwingine CCM. Jipatie nakala yako, ukurasa wa 4 una habari kamili. Msako wa wafanyabiashara wanaoficha mafuta kuanza, ukurasa wa 4 pia una habari kamili. Tukiangazia gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba Magufuli kulivunja bunge la kihistoria. Lakini pia mamalishe wa machinga wafutiwa kodi zote Zanzibar. Lakini wawili wafungua pazia urais Zanzibar. Wabunge wavunja rekodi wakipitisha bajeti 2020 2021. Wabunge kutoka vyama mbalimbali vya upinzani wameamua kutangaza uzalendo kuungana na wenzao wa CCM kupitisha bajeti basi ukurasa wa 6 una mwendelezo wa habari hiyo, jipatie tu nakala yako halisi. Lakini nikamalizie gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kunako kurasa za mbele wanakuambia basi Mbowe sasa amvaa JPM Rais 2020, wazee Chadema wamfuata nyumbani kwake kumtaka akubali kugombea, aungana na Lissu, Nyalandu Msigwa kutia nia. Habari kamili ukurasa wa 4. Kang azua balaa lingine Mwibara. TAKUKURU wafuatilia nyendo za viongozi wa dini, wamtaka atubu kumfananisha rais na Yesu. Habari kamili ukurasa wa 5. Majaliwa, tumebaki na wagonjwa 66 wa COVID-19. Ukurasa wa 3 una habari kamili, jipatie tu nakala yako. Rais Zanzibar hapatoshi, Karume achukua fomu. Lakini Nyalandu aomba urais Chadema kuelekea mambo kutekelea mambo 26. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Bwege amkimbia Lipumba amfuata Maalim Seif. Ukurasa wa 8 una habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi ya gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nikigeuza nyuma magazeti haya ambayo nipo nao siku hii hapa nyuma ya leo, wakiwa wameangazia michezo zaidi, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wanakuambia kwamba na huyu tena Yanga Yanga mtaua, wachezaji wafurahisha wabunge Dodoma. Jipatie nakala yako kwa habari kamili. Sven Simba Sport Club ya Jmosi hamtaamini, Kichuya anoga, Mkude aanza tizi. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini unapo kwamba afichua chanzo cha kuzimiwa simu, Emil ampa Morrison masharti matatu. Jipatie pia nakala yako ya gazeti hilo kwa ajili ya habari kamili. Lakini pia unaambiwa Mtakoma Lampard kuuza kibao aleta wapya Chelsea. Lakini pia Leverkusen Chelsea mezani kumaliza dili la Kai Havertz. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwanaspoti kwa ajili ya habari kamili. Lakini gazeti la Nipashe wakiangazia michezo siku hii hapa leo amekuambia kwamba Simba Sport Club ya kataa kutupiana lawama ni baada ya kulazimishwa sare na Ruvu Shooting, kocha asifu ubora wa maafande. Lakini pia Morrison ageuka gumzo bungeni, huku Aubameyang bado aivuruga Arsenali. Jipatie nakala yako ya gazeti hilo la Nipashe kwa habari kamili. Tukaangazia gazeti la Habari Leo michezo, wanakuambia kwamba Morrison auliziwa bungeni, timu Rwanda za tinga kasi kupinga kushushwa daraja. Ligi kuu Burundi yamlilia Nkurunziza, ukurasa 23 una habari kamili. Alitaka kupiga picha na Messi kushtakiwa, ukurasa wa 22 una habari kamili. Emili alia na washambuliaji wake. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Habari Leo kwa ajili ya habari kamili. Lakini gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu akiwa ameangazia michezo, basi wenyewe wanakuambia Morrison atikisa bungeni, bosi Yanga akiachia ngazi, lakini pia Chama aandaliwa kulipa kisasi Mwadui, Ochu Melodies achia I Can't Breathe, ukurasa 21 una habari kamili. Lakini gazeti la Mwananchi wakiwa wameangazia michezo wanakuambia kwamba Yanga yamfuta kazi katibu mkuu Morrison abanwa Yanga. Hivi ndivyo Ngoma alivyotemwa Azam. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Majira wakiwa wameangazia michezo kurasa za nyuma wanakuambia kwamba watano wapya kuimarisha Simba msimu ujao. Kilichoponza cha wekwa wazi, Manara atuliza mashabiki. Rasmi Yanga ya achana na Dr. Ruhago. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti hilo, huku akikwambia kwamba Azam FC waachana na Donald Ngoma. Habari kamili utaikuta ndani ya ukurasa 23 katika gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima michezo wanakuambia kwamba Morrison gumzo bungeni, Domayo atoa siri ya Azam, ukurasa 20 una habari kamili. Ronaldo amwaga sifa kibao, amwagiwa sifa kibao. Ukurasa wa 22 una habari kamili. 1-0 matokeo iliyopata Yanga kwenye mechi dhidi ya watani wao jadi Simba. Miraji Athumani kuwapa raha Simba. Burudani wanakuambia kwamba DJD awageukia chipukizi, ukurasa 21 una habari kamili. Tukamalizie na kutamatisha magazeti haya kwa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa nyuma wanakuambia kwamba Yanga full shangwe bungeni, wabunge wa mtaka Morrison, lakini nini? Jipatie nakala yako kwa habari kamili. Sare ya watia ganzi Simba Sport Club, Ngoma apewa mkono kwa heri Azam FC. Habari kamili ni ukurasa wa 23. Lakini pia tukaangazia burudani katika gazeti hilo, unaambiwa kwamba ndoa yangu ya bamba Mambo TV Swahili, ukurasa 21 una habari kamili wakizungumzia tamthilia ile ya ndoa yangu bana. Mimi nikwambie tu nikushukuru kwa kuweza kunisikiliza, na nikwambie siku hii hapa ya leo tutakuwa tuna habari kadha wa kadha, habari nyingi kweli kweli. Unachotakiwa tu ni kukaa karibu na sisi Dream Online TV kwa ajili ya kujinasulia habari hizo kali zote. Nilikuletea uchambuzi wa magazeti haya, naitwa Rehema Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na niwashukuru wote ambao bado mpo bega kwa bega na sisi. Mpaka wakati mwingine, nikupende kukushukuru na nikwambie tu kwa heri.